Sababu baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 Chama cha Mapinduzi, baada ya dhambi ya kwanza ya kuiba uchaguzi, ilifanya dhambi ya pili. Ilichukua katiba yetu na sheria zetu katia mvunguni. Tumeporwa uhuru wetu wa kujikusanya, tumeporwa uhuru wetu wa kutafakari mbadala na fikra za CCM. Ukisema yaliyojiri nyote mashahidi, unabambikwa kesi ndani, tena unabambikwa kesi za hatari hatari. Hatuna furaha, tunaishi kwa hofu, dhiki ndani ya nchi imezidi. Kosa letu nini? Nakuulizeni, kosa letu nini? Kosa letu ni kuikataa CCM. Ndio uhaini huo. Ukisema jinai, jela. Tunahitaji justice. Justice. Freedoms. Tunahitaji serikali ambayo inawajibika kwetu, inajibu maswali yetu, inatuheshimu. Jamani, maneno yanasemwa kama anavyosema ndugu yangu Jussa. CCM kipindi hicho wanasema maneno matamu sana, lakini vitendo vyao mnaviona. Vitendo ndo viseme. Una nia njema, onesha kwa vitendo. Usitupige porojo alafu kawa unatuumiza. Atakuamini nani? Atakufuata nani? Mtaendelea kubaki kulazimisha. Nikupeni mfano mmoja. Rais mstaafu Karume, si mnampenda? Mnajua kwa nini? Nitakusaidieni. Ujasiri na nia njema. Kwanza, si mgeni wa nchi hii, mzaliwa, kazaliwa ndani ya mishipa ya Afro Shirazi Party. Alipoona hii nchi inaelekea siko, alikuwa na ujasiri ya kuwakera wachache, lakini kuwafurahisha wengi. Lakini pia alikuwa na nia njema. Mwanzo mlikuwa mnasema, shaiba sana huyo, hapa pangu, anatafuta pahali pa kujificha. Uongo. Lakini mlipoona katenda, na baada ya kutenda hakubadilika, mkasema naam, huyu barabara. Hali kadhalika Maalim Seif, mlimrushia viatu nyie kibanda maiti, lakini Maalim Seif hakuteteruka. Narejea tena, Maalim Seif ana dhima kwa Mwenyezi Mungu. Maalim Seif ana watu, na unapokuwa na watu inabidi uwe na hekima na busara, na ukiwa mwema Mwenyezi Mungu hukutia hekima na busara. Na ndio maana tunamwamini Maalim Seif kwamba hateteruki, hata sisi tukisema vingine, akiona kwamba hapana, kwa maslahi mapana ya taifa hili la Wazanzibari panastahiki kufanya maamuzi fulani, Maalim Seif harudi nyuma. Hizo ndio sifa za kiongozi mwema, sio maneno, sio maneno, vitendo. Maalim Seif keshatenda. Ingekuwa bidhaa ishajaribiwa na kuwa na uhakika. Bidhaa yetu sisi inayoitwa Maalim Seif ishajaribiwa na kuonekana inafaa. Twende tukamalize kazi.